Umefika muda wa wale mashabiki wa pande tofauti tofauti kusimamia pande zao. Baba Levo mara kadhaa amekuwa akipigania upande wa Diamond na kuna muda anataja mpaka figures, kiasi ambacho Diamond amekitumia kufanya project fulani, either ngoma ama chochote kile. Sasa Mwijaku naye leo hii ameandika kwenye peji yake ya Instagram wakati ambapo Harmonize anatarajia kuachia ngoma yake I Made It ambayo amewashirikisha Boby Shmurda pamoja na Bien kutoka nchini Kenya. Ameandika kwenye Instagram kwamba zaidi ya shilingi milioni 100 zimetumika kwenye project ya Konde itakayotoka leo, international collab. Kwenye caption ameandika, jiandaeni kisaikolojia, Bongo Flava inakwenda kutambulika duniani. I made it, Nyamwika mtu mwenye Bongo Flava yake. So ndo hivyo anasema kwamba Harmonize katumia zaidi ya milioni 100 kukamilisha hii project. Na ndio maana nimesema kwamba ni jambo la kawaida sana kuona hawa Baba Levo pamoja na Mwijaku wakizisifia pande zao, na kuna muda pia wanadiriki kutaja figures kama hivi, ingawa zinaweza zikawa za ukweli ama zisiwe za ukweli pia. Lakini kwa hii project ya Harmonize nafikiri milioni 100 sio hela ambayo unaweza ukajiuliza kama kweli imetumika. Ukiangalia experience ya wasanii wengi ambao wamefanya collab na wasanii wa nje. Nakumbuka kuna kipindi AY alishawahi kusema kwamba wasanii karibia wote wa Marekani ukifanya nao kazi lazima kuna hela nyingi sana itakutoka, na sio tu hivyo, kuna malipo ya promotion, video na vitu vingine vingi sana ambavyo inabidi ulipie. Na kwao milioni 100 sio hela kubwa, kwetu sisi labda ndio inaweza kawa ni big deal. Kwa hiyo no wonder kama inawezekana pengine Harmonize katumia kiasi kama hiki au na zaidi pia, au sio? So ndio hivyo, project inatoka leo, tayari huko mtandaoni ni story nyingi sana kuhusiana na I Made It, kila mtu akisubiri kwa hamu nini ambacho kitasikika kwenye ngoma hii, collab ya Harmonize ambayo amewashirikisha Boby Shmurda kutoka nchini Marekani na Bien, member wa kundi la zamani la Sauti Sol kutoka nchini Kenya. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.